Kwa hiyo kama wewe unajua mambo yale ya nujumu, wewe piga mambo yako, timu ifanye vizuri. Kama wewe ni askofu, basi muombe Mungu timu ifanye vizuri. Kama wewe ni shehe, muombe Mungu timu ifanye vizuri. Timu itakapofanya vizuri, maana yake wana Mwanza tumefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachache ambao bado hawajaelewa dhana hii, ningefurahi sana kama wangejumuika na walio wengi kuelewa dhana hii. Lakini mwisho niseme, sisi wajibu wetu tulishaumaliza, kuisaidia timu kufika ilipofika. Sasa kazi iliyobakia ni ya management ya timu ya Pamba inayoongozwa na Mheshimiwa Meya wa Jiji la Mwanza, Mheshimiwa Constantine, lakini pia mwenyekiti wa timu ya Pamba, lakini pia mlezi wao ni MZFA, lakini management ya jiji la Mwanza. Sisi wengine tunakaa pembeni kuangalia, na pale mtakapoona tunaweza kusaidia maoni na ushauri wetu, tutakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hatutakubaliana na mtu yoyote ambaye ataweka maslahi yake mbele kuwavuruga na kuivuruga timu ya Pamba kwa faida zake. Hatutaoneana aibu katika jambo hilo, hatutaoneana aibu. Kama noma na iwe noma. Narudia tena, kama noma na iwe noma, kwa sababu wako watu wanapenda kupima maji kwa kutumia miguu yao. Ukipima maji kwa mguu utakwenda na maji, maana huwezi kujua urefu wa kina cha maji. Lakini kikubwa ninachosisitiza ni upendo, umoja, mshikamano. Na timu tuliweka hapa kwa uwazi na ukweli. Na timu pia wadau walisema tusajili pia vijana kutoka Mwanza. Vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa wamepewa nafasi. Tuwape nafasi timu yetu itakaporudi hapa. Na ni lazima kwenye mambo ya timu tujiandae. Mpira ni mchezo wenye matokeo mangapi? Kwa hiyo mpira tokeo la kwanza ni kushinda. Tukishinda tunashinda wote. Matokeo ya pili ni draw. Tukitoa draw maana yake wote tumetoa draw. Na matokeo ya tatu tunaweza kufungwa. Sasa timu ikifungwa huwezi kusema hii sio timu yangu. Kwa hiyo wote tujiandae kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na sisi viongozi tutaisupport timu yetu. Wanachama waisapoti timu yao.
Mheshimiwa, kwanza habari za sasa hivi?
Nzuri, hali yako?
Salama, hongera sana Pamba Jiji, tunaona inaendelea kukua zaidi NBC.
Asante, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kama kiongozi wa siasa, labda wewe una influence gani kwa watu ili kuja kupenda zaidi vya nyumbani, tofauti na vile ambavyo unakuta mmoja ni shabiki wa Yanga, wa Simba, lakini Mwanza bado tuna timu ya Pamba Jiji?
Hapa tunachotakiwa ni kuwa na ule uzalendo zaidi, kwa sababu hata kama una mapenzi, mimi pia na mapenzi na timu, lakini ninapokuwa na timu ya nyumbani ambayo hiyo ndo inanipa burudani siku zote. Kama ni mechi za nje, mechi za ndani, nitaziona nikiwa hapa hapa Mwanza. Tofauti na ule ushabiki kama we ni Simba ni Yanga, manake ni lazima usafiri ukaangalie. Hakuna haja ya hiyo. Kama ni upenzi wa timu utabaki ule ule, lakini unapokuwa na cha kwako cha nyumbani, lazima mapenzi yalalie nyumbani zaidi ili kuleta hamasa kwa wengine pia, kwa sababu hizi timu baadaye zinakuja kuiba wachezaji kutoka katika timu hizi za kawaida za mikoani. Kwa hiyo hakuna haja ya kuegemea upande mmoja alafu huku mkaua timu yenu. Kwa maana yake ni kwamba Pamba imeingia katika Premier League, lazima tutawasukuma nguvu kwa wachezaji ili kuwatia moyo, lakini na kuongeza kuleta hamasa. Ndio kama hivyo michezo inaendelea kila mahali, lakini lengo letu pia ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisapoti timu yetu ya Pamba ambayo sasa baada ya miaka takriban 24, 25 hatukuwa na starehe hapa. Ni mpaka timu ngeni ndo mnapata. Kwa nina haki ya kukipenda cha kwetu ambacho ni Pamba TP Linada.
Ndio kwanza tunaingia NBC ligi kuu. Unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili kuwafanya watu waendelee kuwa na hamasa zaidi hapo?
Ni kuwatia moyo wachezaji, kwa sababu kama alivyosema mgeni rasmi, mchezo na matokeo matatu. Unaweza ukaingia ndo umeingia kwa mara ya kwanza baada ya miaka, Ukakuta wachezaji pengine labda bado wana ile homa kitete kidogo, mchezo wa kwanza wakapoteza. Kwa hiyo wasivunjwe moyo na hiyo, japokuwa najua hawatapoteza. Kwa hiyo lazima siku zote whether wameshinda, wamedraw au wameshindwa, lazima kushangilia mwanzo mwisho ndio kuwapa hamasa, kwa sababu mchezo na matokeo matatu. Huwezi kugarantii kwamba michezo yote utashinda wewe. Kwa hiyo lazima ukubali matokeo yanayokuwepo. Yeah.
Sasa kwenye kilele cha siku hiyo, jinsi alivyosema mkuu wa mkoa, kwa siku ya leo mlivyoona tumefanya uzinduzi wa tiketi. Tuna tiketi zaidi ya aina nne. Tuna tiketi ya VIP A ambayo ni shilingi 50,000 ambayo inaitwa hiyo Bismarck, na tuna tiketi ya VIP B ambayo ni shilingi 20,000, hiyo tunaita Sato, na tuna tiketi ya VIP ambayo ni VIP B shilingi 10,000 ambayo inaitwa Sangara, lakini pia tuna tiketi za mzunguko ambazo zinapatikana kwa shilingi 3,000, hizo zinaitwa Higo. Tunatarajia kwa siku hiyo tutajaza uwanja ambao tunatarajia tuingize watu 30,000. Kwa siku ya leo jinsi umeona kwa haraka haraka, kwa sababu hatujapiga hesabu, zaidi ya tiketi 5,000 zimeshanunuliwa kwa siku ya leo, siku ya uzinduzi tu ni zaidi ya tiketi 5,000 zimeshani. Je, kwa nini tunawaleta watu pamoja? Ni muda mrefu, lakini pia tumeandaa burudani kubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya moja ya timu hizi ambazo zinaweza kutokea siku hiyo. Akikosekana TP Mazembe, tunaweza kumleta APR ya Rwanda, tunaweza kumleta ASV Vita ya Congo, tunaweza kuileta watu gani wale wa Uganda wanaitwa nani? Viper United wa Uganda. Au kuna timu, mazungumzo bado yanaendelea na ubalozi wa Brazil, ubalozi wa Tanzania Brazil. Kuna timu moja hapo, timu kali ambayo itashuka kutoka Brazil, mambo yakienda sawa. Lakini hatujaacha hivyo, hatujakaa kinyonge sana. Kutakuwepo na burudani mbalimbali kubwa. Tunakuwa na wanamuziki wakongwe na wakubwa ambao wanaeleweka ndani ya taifa hili. Siku hiyo hata huyu mwamba atakuwepo, mzee wa Nyerere au vipi? Mzee umetisha sana eh?
Ubunifu mkubwa ambao umeutumia kuelekea siku hiyo ya Pamba Day ni kama kuikabidhi timu kwa wakazi na wapenzi wa jiji la Mwanza.
Ndio.
Pengine nini hasa ambacho unatamani kuzungumza na wakazi wa jiji la Mwanza ambao hawajaishuhudia timu yao kwa zaidi ya miaka 23 hiyo?
Ninachotaka kuambia wakae mkao wa kupokea na kusikiliza na kushuhudia matukio mbalimbali kabla ya siku yenyewe. Kwa sababu jinsi unavyoona ratiba yetu ya kuelekea Pamba Day, tunaanza jinsi tulivyoanza hapa, tupo kwenye moja ya miongoni mwa matukio, lakini bado tumepanga kila kuanzia tarehe 1 tutakuwa na matukio kwa tunaenda wilaya fulani, tutafikia mkoa wa Mwanza wote, kufungua matawi, kuangalia mechi kule, na tutaenda na jezi zetu na watu watapewa. Tutafungua yale matawi kuanzia wilaya zote 8 za mkoa wa Mwanza. Lakini vile vile tutaweza kuenda kutoa kwa wahitaji. Tutaangalia kama ni Bugando au tutaenda Sekoture au tutaenda kwa vituo vyetu. Wale ambao wana uhitaji, timu ya Pamba nayo imeguswa, lazima itoe chochote, ifanye chochote kwa ajili ya watu hao. Lakini siku hiyo pia tutawaita wakazi wa Mwanza kuchangia damu. Tunajua masuala ya damu ni muhimu sana katika taifa letu. Kuna watu wanapata shida, damu zinakuwa ni shida. Kwa hiyo tutakuwa na changizo kidogo kwa ajili ya damu. Lakini siku hiyo pia tutakuwa na upimaji wa afya mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na matukio mengi ya kuchagiza siku yenyewe. Kwa hiyo yani wasipoangalia Simba na Yanga, yaweza kupata kwa tukio tulilojiandaa, tulivyojipanga na kama tunavyojua tulivyojipanga, yawezekana tukio letu ya kwenda siku ya Pamba Day litakawa ni kubwa na la kwanza katika nchi hii. Kwa hiyo washangae.
Unaingia ligi kuu. Kule kuna Ahmed Ally, kuna Ali Kamwe. Wewe kama afisa habari wa Pamba, umejipanga vipi kuhakikisha na wewe unaenda kufanya vizuri zaidi katika sekta hiyo?
Kimsingi najiamini na najua naweza, na kwa uwezo wangu ndo maana niko hapa nilipo, sawa. Lakini siendi ligi kuu kwenda kushindana na medali. Kila mtu ana design yake na namna yake ya kuzungumza na kuweza kuchagiza. Kwa hiyo mimi nasema maneno yao kwa utapigwa jinsi unavyokuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.